Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Karibu katika makala yako mpya ya tiba na afya bora, na leo nimekuandalia somo fupi kwa ndugu zangu ambao ni tatizo ambalo linasumbua sana. Hapa nimekuandalia njia fupi na dawa zake ambayo itakufanya wewe uache pombe, pia itakusaidia pia uache hata sigara. Moja kwa moja naomba nisikucheleweshe katika somo lako. Naomba tuanze kama hivi. Je, unahitaji au unataka kuacha pombe lakini unashindwa? Basi angalia jinsi ya kupata msaada. Siku hizi kuna dawa zimeingia kwenye soko la dawa ambazo zinaweza kusaidia kuacha pombe. Dawa hizi hazikuachishi pombe, lakini zinaleta hali ambayo unajikuta hupendi kunywa pombe, yaani ukinywa huoni raha tena. Matibabu haya yanatakiwa yaende na njia zingine za kuacha pombe kama ushauri, kuamua moyoni kuacha mwenyewe binafsi, kuomba msaada kwa marafiki, kukaa mbali na wanywaji wa pombe au kuepuka kukutana baa na rafiki zako ama kadhalika. Na pia cha kuongezea ushauri mwingine ni usipende kuweka pombe ndani ya nyumba yako, kwa sababu itakuwa ni njia rahisi ya kukushawishi wewe mwenyewe binafsi kuendelea kuipata pombe kwa sababu ipo karibu yako. Sasa zifuatazo ni dawa husika za kuacha pombe. Dawa ya kwanza inaitwa Disulfiram. Disulfiram. Hii ni dawa ya kwanza kabisa iliyogunduliwa ya kufanywa watu waache pombe. Inafanya kazi kwa kuzuia mwili kuondoa pombe mwilini. Baada ya kunywa, na matokeo yake mtu huweza kukaa hangover au wenyewe wanasema alosto kwa muda mpaka wa wiki mbili. Mtu hujisikia kichwa kuuma, kutapika, kuishiwa nguvu, kuchanganyikiwa, kutokwa jasho sana, kupumua kwa shida na kushindwa kuona vizuri kila unapokunywa. Mtumiaji hutapika sana kama mtu aliyekunywa sumu kila akigusa pombe. Hali hii humfanya mtu aiogope pombe kabisa. Dawa ya pili inaitwa Naltrexone. Naltrexone. Narudia tena ili ulishike hili jina kwa sababu sisi madokta bwana tunajua haya majina ni magumu sana. Na pia kama una tatizo lolote usisite kukomenti au kwenye description hapo utaona namba yangu ya simu, basi nipigie nami nitakusaidia bure kabisa kwa tatizo lolote ambalo lipo ndani ya uwezo wangu. Basi dawa hiyo ya pili, hii ni dawa ambayo inafanya kazi kwenye ubongo. Kiutaalamu kuna sehemu ya ubongo ambayo hupata raha mtu anapoendelea kunywa pombe. Yaani zile hisia na utamu unaopata pindi unakunywa pombe hutafsiriwa na ubongo. Sasa hiki kipande cha ubongo ndipo ambacho kinakufanya mtu apate hiyo raha ya kunywa pombe. Inapoendelea kunywa pombe, dawa hii huzuia sehemu hiyo ya raha na kumfanya mtu asione raha yoyote ndani ya pombe. Watu wengi hunywa pombe kwa sababu kuna raha wanapata wakati wa kunywa pombe. Hivyo wakiikosa dawa hii hulazimika kuacha. Dawa hii haina madhara ya kutapika kama ile ya mwanzo. Dawa hii huchomwa kama sindano kwa mnywaji kila baada ya muda fulani mpaka atakapoacha kabisa. Dawa ya tatu, na kabla sijaendelea dawa ya tatu, hii dawa ya pili ndio dawa ambayo ni muhimu na ni nzuri, lakini dawa ziko tofauti kutokana kuna wengine ni waoga wa sindano na hawapendi sindano. Sasa ndio maana ikawekwa hii dawa nzuri. Twende tena dawa ya tatu, Acamprosate. Acamprosate, narudia mara mbili mbili mradi mtu uelewe. Mtu ambaye amezoea pombe hawezi kuacha hafla, kwani anakuwa ameshazoea kitu kama addiction, hivyo akiacha hafla hupata matatizo ambayo yanaitwa kiutaalamu kama withdrawal syndromes, ambayo mtu Hupata dalili za wasiwasi, kutetemeka, kukosa usingizi na kutokwa na jasho. Sasa dawa hii humsaidia mtu huyu au mtumiaji arudi kwenye hali yake ya kawaida baada ya kuacha pombe bila kupata hayo madhara niliyoyataja. Mwisho, dawa hizi hupewa mtu au watu ambao wako tayari kuacha pombe, na mgonjwa asiwekewe kwenye pombe yake au kunyweshwa bila mwenyewe kujua, kwani haitamsaidia. Kabla ya kuanza dozi, ni vizuri daktari aliye karibu na mgonjwa afahamu, ili kama madhara ya dawa yakiwa makubwa aweze kumsaidia husika. Usichukue tu maamuzi mkononi au kamwekea kama kumtegeshea. Hapa nazungumzia kwa mfano mwanamke ambaye hapendi mumewe anywe pombe. Sasa akatumia njia akamwekea labda bila mumewe kupenda, sio vizuri, au kamchanganyia kwenye pombe, ndipo unatengeneza sumu. Hizi dawa hazina madhara yoyote, lakini yana masharti yake pia, na endapo utahitaji kutumia, basi usisite kunipigia simu au kukomenti hapo, pia mimi nitakusaidia kukuelekeza jinsi ya kutumia, kwa sababu hapo tu nimekutajia majina na upatikanaji wake. Asanteni, usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata habari zaidi na zaidi.